Tunapoanza juma jipya, neno la Bwana linatufundisha na kutukumbusha kutenda mambo mema kwa wakati. Pale pale unapoona hili ni jambo jema la kutenda na unalitenda wakati ule ule. Ndio ile somo la kwanza linasema, usiende mwambie jirani yako nenda halafu uje ndio nitakusaidia au nitafanya hiki. Kitabu cha Methali kinasema wazi kwamba utende pale pale. Ukikuta mtoto analia ni pale pale unamsaidia. Ukipata mtu anakuja kwako na kilio ni sawasawa na mtoto anayeomba msaada, naye pia umsikilize. Anasisitiza sana kusema kwamba hata Mungu anatenda mambo hivyo hivyo, bali usipotenda linalostahili, laana ya Bwana itakuja. Basi tumuombe Mungu atujalie tuwe watenda haki na tusiwe watu wa kuahirisha mambo mema. Injili ya Bwana inaendelea kutuambia hakuna mtu anayefanya jambo kwa siri nalo ni jambo jema. Kumbukeni hata Yesu alipokuwa anaponya watu anawaambia, angalieni mtu yeyote asijue. Lakini alivyozidi kuwakataza walifanya nini? Walitangaza. Huwezi kuwa mtu mwenye ukoma, unajulikana una ukoma, halafu ghafla ukapona, halafu ukaweza kukaa kimya. Ni jambo kubwa mno, ni jambo jema mno limekutokea. Hakuna mama ambaye amekosa mtoto akaomba Mungu ampe mtoto, akapata mtoto halafu akamficha. Huwezi kuficha. Basi ndivyo anasema, yanayositirika, yanayoonekana yamefichika, yatajulikana wazi. Alimradi ni matendo mema. Tumwombe Mungu atujalie tufanye matendo hayo mema kwa wingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.